Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Na leo tumeshuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo wa derby ya Dar es Salaam uliowakutanisha Azam FC dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao umeanza majira ya saa 1 usiku katika dimba la Azam Complex Chamazi, na mchezo huu umemalizika kwa timu zote kufungana bao 1-1 na mabao yote yakiwa yamefungwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Azam wameanza kufunga na bao ambalo limefungwa na Rogers Kola, na Simba Sports Club wakaja kusawazisha bao hilo, bao ambalo limekuja kufungwa na John Raphael Bocco na odha wa Simba, likiwa ndio bao lake la tatu msimu huu, msimu wa 2021 2022, na mchezo huo ukatamatika hivyo. Ndani ya dakika 45 za pili hakuna timu ambayo imefanikiwa kupata bao. Naweza nikasema ulikuwa ni mchezo mgumu kwa timu zote mbili, na ndio maana umekuwa mchezo ambao kila timu imeondoka na pointi 1-1. Yanga na Simba kwa sasa watani wa jadi wanatofautiana jumla ya pointi 10. Ukiangalia katika michezo wote wamecheza michezo 24. Timu zote zimecheza michezo sawa, so utofauti uliopo ndo hivyo. Yanga wana pointi 60, Simba wana pointi 50. Yanga wanahitaji ushindi wa michezo mitatu tu ili watawaze kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania kwa msimu huu. Haji Sunday Manara ameanza mapema kabisa kuwakera Simba. Kwanza ameposti caption mbili. Moja anasema hivi, wamepigwa faini ya milioni 23 na CAF kwa sababu ya mambo ya kishirikina. Sasa kwenye statement profit or loss tuandike kama wizard expenses au mnatupa tabu wahasibu. Caption ya pili tena akizungumzia Simba, Haji Sunday Manara msemaji wa Yanga anasema hivi, wahasibu hebu njooni mtusaidie huku auditors. Anasema hivi, auditors tuambie nini, au tuwakaushie tu kuhusu ile 10 ya wakubwa, au tuandikie hivi general overhead expenditure. Yes. Lakini pia kuishia hapo akazungumzia matokeo ambayo Simba Sports Club wameyapata dhidi ya Azam, draw ambayo imewafanya Simba wanaondoka na point 1. Ukiangalia Azam na Yanga walipokutana, Yanga wameshinda michezo yote, lakini Simba wao kwa Azam wameshinda mchezo wa kwanza, huu wa pili timu zote zimegawana point. Anakwambia Makolo Mmetepweta, Makolo Mmetepweta. Yaani hapa niseme kwamba Yanga wamebakiza michezo mitatu pekee waweze kutawazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania. Urahisi Yanga michezo hizi mitatu watakazocheza mfululizo wanaweza kuyakosa matokeo? Na ni mchezo gani urahisi Yanga wanaenda kutumia kutangaza ubingwa? Lakini mwezi huu Yanga na Simba wataenda kukutana katika nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup tarehe 29 katika uwanja wa CCM Kirumba. Kauli ya Haji Sunday Manara anavyowakera Simba kwamba wametepweta makolo mara baada ya kudraw dhidi ya Azam FC, mchezo ambao umemalizika kwa timu zote kufungana bao 1-1, na gap lililopo kati ya Yanga na Simba kuzidiana kwa pointi 10 wakiwa sambamba katika michezo, na timu zote zimebakiza michezo 6 ili msimu wa ligi kuu ya NBC Tanzania msimu wa 2021-2022 utamatike, Yanga wakiwa bado ndo vinara wanaohitaji pointi 9 tu kutawazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania. Sio pointi 9, niseme wanahitaji pointi 12, so ni sana michezo minne, yani pointi 72. Mambo yanasemaje? Mambo yanasema hivyo. Na hata pointi 9 yes zinaweza zikawapa ubingwa, lakini wanaweza wakawa sawa na Simba. Kama wakipata point 12 basi hapo wanakuwa wametoa ubingwa moja kwa moja. Utakuwa na maoni yapi? Shaka kwenye upande wa comment ya comment section. Asante.